Hapo. Kunguru, acha tabia mbaya itakuponza. Ukiona vitu vya watu viogope. Sio kila ukiona chombele kunguru na beba. Ah. He.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Are you kidding? Au
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
yaani hapa kuingia studio mimi. Ah.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sababizi. Kunguru, acha tabia mbaya itakuponza. Unapo.
Ah. Oya afande, nini sasa?
Tulia.
Ah, oya, tulieni basi kwanza. Hii sigara ujue. Hii sigara ujue afande, afande nini? Hii sigara afande, mimi nimefanya kosa gani sasa? Oya tulia kwanza, tulia, tulia. Oya ASHURA KIUNO. Mama! Ah, oya afande mikofi. Oya, tulia basi kwanza. Oya sahau hizo afande. Nimefanya nini sasa mniachane?
Hebu katikati.
Ashura! Ah, afande ujue makofi yanauma ujue. ASHURA KIUNO. Ah, mama! Kosa gani sasa nimefanya sasa mimi?
Washa pikipiki.
Wewe simu.
Ulijue.
Oya, afande jua mambo kwa weka tu. Ah, oya afande. Afande jua dharau hizo, ujue dharau hizo. Afande dharau hizo ujue.
Tulia basi.
Oya afande. Oya ASHURA KIUNO. Mama! Mama ananipeleka babavu ujue afande. Oya afande ujue leo kausha ni mamangu yupo hapo tu. Oya ASHURA KIUNO. ASHURA KIUNO mama. Wanichukua bwana. Oh.
Mama! We mama! Mama njoo njoo nikwambie.
Mtoto huyu. Umbea gani tena na wewe kelele tu? Unakuwa kama Makonde wewe.
Sasa mama naye mbona anaanza kutaja makabila ya watu?
Ah, Wamakonde wale watani wangu. Hata nikiongea wasemi kitu. Haya, lete huo umbea.
Yaani sikiza nikwambie, huko mtaani nimemwona mama Kimtingunde anagawa sare, anatangaza shughuli. Yaani ninatamani siku ya shughuli niwepo. Yaani mama sikosi, hata vyombo nitaosha. Siku kutakuwa na kigoma, siku kutakuwa na tarumbeta.
Mama!
Yaani mama, hey!
Mama!
Ndio hivyo shida yangu nitembea.
Mama!
Hey! Aha. Ukimwona huyu ujue kuna kupigana. Mimi leo nimechoka kupigana jamani.
Mama, sijaja hapa kukuambia ukapigane. Nimekuja hapa kuna tatizo.
Matatizo gani tena?
Mwanao Kichwa Dudu amekamatwa.
Amekamatwa?
Amepakiwa kwenye bodaboda na maaskari, analia kama mtoto mdogo, mtaa mzima watoto wanamwangalia yeye. Mama, mama, na ujanja wake wote kwisha kazi linaita ASHURA KIUNO.
Wamepitia njia gani?
Barabara kubwa ninavyokuambia.
Twende.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame.
Kakangu samani
Bila samani dadangu.
za saizi.
Asalama, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia huyo kijana anayeshona shona pale.
Anayeshona viatu pale?
Ndiyo.
Yule jamaa toka asubuhi alipofunga tu hajaonekana tena. Sijajua ulikuwa na shida naye gani.
Naweza nikapata mawasiliano au kanielekeza nyumbani kwake?
Kuhusu namba yake ya simu kiukweli mimi sina. Na hapa sidhani kama kuna mtu ambaye ana namba yake ya simu. Hivyo basi labda uulizie, huenda labda kuna mtu atakuelekeza nyumbani kwake anapokaa.
Sasa sikiliza. Kama atakuja, naomba umwambie hivi. Yule madam ulipokwenda kumfanyia usafi nyumbani kwake, alikuja anahitaji urudishe shati lake.
Hilo shati na maana ina thamani gani mpaka unaliulizia hivi?
Sikiliza nikwambie, lile shati wewe halikuhusu kujua thamani yake. Ninachokuambia, Fikisha ujumbe huu niliokuagiza. Samahani lakini.
Afande,
Samahani kidogo, samahani.
nimepata taarifa mwanangu amekamatwa, kaletwa kituo hiki, kawekwa ndani.
Huyu mwizi wa kuku?
Mi mwanangu hana njaa hiyo ya kuiba kuku. Mi mwanangu yuko fresh. Yeye mwanangu ni hana kipala, ana kipala, ana kipala.
Oh. Huyu mwizi wa simu tapeli, si ndio?
Mwizi wa simu?
Ndio mwizi wa simu. Sasa nisikilizeni. Msipate shida ya kuongea na mimi. Aliyekuja kufungua kesi ya madai yule kule.
He? Bizai,
Twende.
Bizai, mimi nilikutegemea mkubwa mwenzangu. Eh? Neno dogo tu kwenda kumchukua mwanangu kwenda kumdundika ndani kweli? Eh? Kwa ajili ya hicho kisoswadu chako. Kama alikuibia ungekuja nyumbani, ungeniambia na mimi mzazi mwenzako tungeyamaliza. Haya moja kwa moja mpaka kule. Mimi mwenzako mbona nilikubali mwanao alimpiga mwanangu. Lakini nilijua wewe mzazi mwenzangu na mimi mzazi, mwanao kaoa mwanangu na mwanangu kaolewa na mwanao. Leo wewe ukaenda kumdundika mwanangu ndani kweli?
Kwa nini unaliona dogo hilo? Hilo sio dogo. Kwanza hilo kosa mimi sio la kwangu. Mimi nimekuja kwako sijakuja. Si nimekuja nimekuelezea kwamba mwanao amenibia simu yangu, lakini ukapuuza. Mara mbili nzima tumekutana kwambia mwanao bado simu yangu hajanirudishia, ukapuuza. Mimi nimeamua nienda kituo cha polisi, kosa langu liko wapi? Nakuuliza kosa langu liko wapi? Au mnapenda ukorofi?
We mama unaongea sana, tumfundishe adabu huyu atujue. Wewe mwache mama watu. Mwache mama watu bwana.
Kaa pembeni.
Mwache mama watu. Yaani
Utapigwa wewe.
Wewe, hebu ache mama watu.
mama tujui.
Wewe, hebu ache mama watu.
Bwana,
Wewe.
Bwana afande tuache, tuweka tuache
Tulia.
tuache bwana.
bwana.
Twende.
Afande nini? Tuachie bwana. Wewe afande tuache bwana, tukamwadabisha bwana tujui huyu.
Tuache bwana.
Tuache bwana afande nini? Mbona hivyo? Ah, mama afande hatujui eh?
Bwana tuache bwana.
Tulia.
Eh?
Nini bwana?
Usitupeleke kama ng'ombe.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Wanaume ndoa siku mbili tu lakini kashachafua nguo.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Bendera naye. Yeye anaombea gani? Ehe.
Wewe una taarifa kwamba kakako, mdogo wako, mamako hapo kituo cha polisi wamekamatwa?
Wewe unasemaje? Hey.
He, unafua hapo eh? Ndugu zako teshaweka ndani kule. Kakako, mdogo wako, mamako wote ndani. Na watoto wakisha paka wananipa simu yangu.
Hivi mama unajielewa kweli wewe? Yaani wacha ndugu zangu ndani, kaka yangu, dada yangu, mama yangu kwa sababu kicho kisimu chako. Hivi mama mchawi eh?
Ah, mimi mchawi eh? Binadamu nyinyi ndio mlivyo. Mtu akidai chake mnamuona mchawi. Lakini sikiliza nikwambie, mimi sikubali, nataka simu yangu na nitaipata simu yangu.
Mama, yaani hiyo vita unayoileta si wenyewe tunaipenda vile vile kuliko chakula. Yaani familia yetu sisi ukileta ugomvi si wenyewe tunaupenda vile vile. Hivi mama mchawi eh? Yaani wewe hicho kisimu chako unaitia familia yangu ndani? Eh? Kwa hiyo simu yako hicho kidogo, yaani hicho kisimu chako unaitia familia yangu ndani, wewe mama unanitia hasira hata wewe nikutafute wewe. Wewe.
Jamani, vipi tena hapa mkwewe na mkamwana mnapigizana makelele mtaa mzima watu wanasikia. Haya, kuna shida gani?
Mwambie mama yako. Hicho kitu alichokifanya atakuja kujuta baadaye. Mwambie mama yako Kamote. Yaani nakuwa tena ndugu zangu nani? Kumtia mama yangu nani kangu? Wewe mama mchawi wewe. Mimi na wasiwasi na wewe mama mchawi wewe. Nakwambiaje? Hii vita alioanzisha mama yako haiwezi. Nikija kwa mwana kwangu mimi hamna mtu atanipinga hata siku moja.
Utamfanyaje? Utamfanyaje mamangu? Utamfanyaje? Jilesi uone na kubomoa. Lakini hapa nikisema nimbomoe na mimi mama nitakosa unyumba ndani huko. Ah, simbomoe. Sasa hili swala nilikwambia mwenyewe mapema, umelichokoza mwenyewe, mshalianza wenyewe, mimi siingilia hapo. Ni fujo tu. Familia utulivu hamna.
Mume wangu.
Ah?
Kuna 10,000 nimeweka chini ya mto iko wapi?
Ile 10,000 nilichukua nikakuhifadhia kidogo. Ile hapo.
Ha! Yaani 10,000 unaweka kwenye maziwa.
Haya. Wapi tena?
Hivi wewe mchawi kama mamako eh? Ina maana hujui kama mimi mamangu yupo kituo cha polisi? Alafu usinichanganye. Yaani hapa nipo nimevurugwa. Niache niende kwa familia yangu ipo kituo cha polisi, nikaihangaikia mimi mwenyewe. Si umenielewa vizuri?
Sasa wewe ulisikia wapi utaratibu wa kutoka kwenye mji wa mtu hali ya kuwa umeolewa bila taarifa yoyote? Maana yake hapo kinachotakiwa ni wewe kuniaga, kuniambia mme wangu natoka naenda sehemu fulani kufanya kitu fulani. Mimi na ridhaa ya kukukubalia au kukataa.
Ha? Wewe unaota eh? Yaani mimi nishindwa kwenda kuifuatilia familia yangu, mama yangu ipo kituo cha polisi na sijui anaendeleaje huko. Niombe ruksa yako wewe. Baba, kama ulikuwa unategemea mimi niondoke niombe ruksa yako, umechunda.
Wewe tulia, wewe tulia. Nisikilize vizuri. Unayeongea naye hapa ni mme wako na sio kakaako. Una haki ya kuniuliza kitu chochote kama unaona mimi nakosea, na mimi nina haki ya kukuuliza au kukuadabisha pale unapokosea. Ipo hivi, mimi unaniona huyu ni mme wako na uwezo wa kukuzuia kufanya kitu chochote, hata kama mama yako, baba yako, babu yako au nani kafa, na kuzuia usiondoke kokote, na hadi nikubali mimi ndo uende. Na utambue kabisa kisheria ipo hivi, mme wako ndo pepo yako wewe mwenyewe. Sasa kama utaniasi mimi, maana yake umemwasi Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haya, usiondoke kokote mpaka uniage.
Sasa nisikilize, sikuagi na hapa naondoka, naenda kituo cha polisi kumfuata kakaangu, mdogo wangu na mama yangu. Sikuagi chochote wala sikuambii chochote. Upo? Alafu utajua mwenyewe nini utafanya.
Sababu si ndo umeniaga sasa. Mambo kama hayo. Kwa hiyo unaona hapo hujaniaga. Ushaniaga tayari. Umeniambia ndio hivyo kaka yako sijui baba yako mama yako ashakamatwa kwa anenda sasa.
Hebu niache.
Sema mke wangu mashallah. Anapotingishika kama spika.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Afande, mwenye makosa ni yule kakaangu. Sasa kwa nini mnamchukua mama yangu, mdogo wangu wote mnawaweka ndani? Alafu msichokijua, mimi mama yangu ana matatizo. Ni mgonjwa yule. Akija kuzidiwa ndani mule. Yeye pata kuwa na roho ya huruma basi, ni mtu mzima yule.
Binti, usichokijua, mama yako pamoja na mwanae wana utovu wa nidhamu. Wamekuja vizuri eneo la kituoni, wamenikuta nikiwa na harakati zangu mimi mwenyewe. Wakaniuliza vizuri kabisa kwamba bwana, kuna ndugu yetu tumesikia yupo ndani. Mimi nikamwambia msipate tabu ya kuongea na mimi kwa sababu aliyemweka ndani pia alikuwepo. Nikawaonyesha, nikamwambia nendeni nikaongee na yule dada. Cha ajabu wanamfuata yule dada, wanaanza kumpiga, wanafanya fujo tena eneo la kituoni. Mimi nilichokifanya nikafuata sheria. Nikashika wote wawili nikaweka ndani. Sijui unanielewa? Na pia kaka yako ana kesi ya kuiba simu. Mama yako pamoja na mwanae wana kesi ya jamhuri. Isitoshe, na nyinyi wenyewe mkiendelea kubaki hapa na wachukua na nyinyi nyote na wasweka ndani. Tunaelewana?
Hili lishakuwa tatizo. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi nifanye nini. Yaani akili yangu imechoka.
Ila kuna mjomba wetu anafanya kazi kituo cha polisi cha Mbagala. Ngoja nimpigie simu, huenda atakusaidia.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Halo mjomba.
Aya Ashura,
Yes, halo.
Shikamoo.
Ashura kiuno.
Marahaba.
Mjomba, nyumbani imetokea kesi.
Kesi gani?
Kaka na mama na Lolo wamewekwa kituo cha polisi.
Kituo cha polisi? Kwa sababu gani?
Yaani kaka akachukua simu ya mtu wamemweka ndani. Alafu mimi nashangaa wamemchukua mama na Lolo pia wamewaweka ndani.
Aha, wamewekwa ndani kituo gani?
Kituo cha huku Kutambani.
Aha, sawa. Sasa punguza pressure hapo. Tafute polisi yoyote aliyoko mazingira hayo. Mpe simu niongee naye.
Ah, sawa. Afande, samahani kidogo, samahani nakuomba. Samahani afande. Kuna mtu anataka kuzungumza na wewe, naomba usikilize.
Halo? Sawa afande. Sasa nisikilizeni. Mnachotakiwa kukifanya kwa sasa, nendeni serikali za mitaa ili kuchukua barua ya dhamana. Kingine, hakikisheni mnamtafuta mdai mpaka mnampata, ndipo mje naye kwa ajili ya makubaliano.
Sawa afande, nimekuelewa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Vipi? Mbona kama hivyo? Ulikotoka kuna usalama huko?
Usalama utoke wapi? Mimi mpaka dakika hii simu yangu mimi sijaipata. Ile familia ni ya kipumbavu sana ile. Wamebahatika kupata dhamana. Lakini kwa makubaliano, tarehe ikifika nipate simu au nipate pesa yangu.
Ah. Basi sawa. Sasa kama ametufanikiwa kupata hiyo dhamana, mke wangu yuko wapi?
Wewe utaniulizaje habari za mke wako mimi? Nimemwacha kwa wapumbavu wenzake. Kwanza usichanganye na wewe hapa.
Amuma.
Oh.
Mama, mimi nilikwambia huyu kaka lazima aondoke na sahani yake ya ubwabwa.
Wewe koma wewe. Acha kunifuatilia fuatilia. Yaani mimi sijala, yani nimeondoka na sana afu nikimaliza kula na itupilia mbali. Wewe vipi wewe? Alafu ushaanza hapa.
Yaani mimi nashangaa ni kaka ujanja wako wote wewe kutapeliwa simu.
Kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Hey, mbona mauti hai?
Unasemaje?
Kwao nioni au?
Nimenuna haujui hapo? Au unaniletea usnichi? Nisikilize. Yaani wewe ndio umenitia nuksi mimi mpaka nimeenda zangu polisi, unajua hilo? Yaani pale umenikataa, umenipa makavu, maneno kibao ya kashfa. Yaani nienda zangu kijiweni tu, manyungu wao na maaskari wamenitia kwenye pikipiki, wamenipeleka kituo cha polisi. Wewe abibe mautia wewe kavu kinyama, sasa mimi nakuchukia kishenzi yani. Wewe vipi wewe?
Na ndio maana nilikuwa nakutafuta sijakuona.
Unitafuta mimi unanitakia nini? Wewe umeniambia mimi haunitaki mimi malaya. Eh? Oya sikiliza, mimi mwenyewe sieleweki mbele wala nyuma. Kila sehemu sieleweki. Na kama ukizingua hapa, sasa hivi tunaitana maex, mimi mwenyewe nakukataa.
Kichwa dudu.
Mama,
Unasimama simama nini njiani humo? Umetoka rukapu leo. Uende nyumbani ukavue nguo, ukaoge maji, utoe nuksi. Sasa unasimama njiani humo unafanya nini tena?
bi mkubwa nao ushaanza mila za kizamani. Sasa lokwambia kitoka lokapo mtu aoge mambo sijui ya dawa dawa nani sasa?
Acha kunichanganya bwana na wewe. Unaona hapa mazingira yenyewe na mchamba mtu. Wewe sikia, unamuona bi mkubwa hapa anachokisema? Mimi nimetoka loka hapo ujue.
Wapi? Huku eh?
Eh.